Usiku wa Jumatatu kuamkia Jumanne, sikumsemesha chochote. Nikasema ni wale wasichana wakaenda kulala, na mimi nikasema ngoja nilale hapa kwenye kochi nivute muda niamke nishone, maana siwezi kulala sehemu ambayo mtu hayupo nyumbani mara zote, lazima utampisha. Nikakaa pembeni nikalala kwenye kochi. Ikafika saa 11:20 nikasikia ananiita Mama Junior, nikamwitikia yeye, naomba unisamee. Nikamwambia nikusamee kwa sababu gani? Kwa sababu naondokaga siaji. Nikamwambia mimi nishazoea, acha niwalee watoto wangu, we jiandae, nenda kwenye kazi zako. Akaenda akarudi, akasema Mama Junior, nimekuuliza tena, naomba unisamee. Nikamwambia hiyo msamaha kila mwaka lazima, kila mwaka ufanye nini? Uombe msamaha, haina shida. Akafungua ule mlango wa dining hall, mimi niamua kuingia huko vyumbani. Kumbe alipofungua ule mlango hakuenda kule vyumbani, alirudi akaingia jikoni. Nikasikia kitu inagusa jikoni, nikasema ni nyoka kaingia au ni panya? Nikasema hamna kitu. Nikavuta ile shuka nikajifunika. Nimejifunika lile shuka, nimekaa dakika 5. Nilisikia tu kisu hichi cha hapa
Cha mkononi.
Hapa hapa shingoni. Nikanyanyuka, nikamuuliza, nikafa ganzi, nikamwambia ha, Mpare, mbona unaniua? Watoto wangu watalelewa na nani? Mimi ndio baba, mimi ndio mama, kwa nini unaniua? Nikamwita kakaangu, nikamwambia Devi, njoo, Mpare ananiua. Akachomoa kile kisu.
Kilikuwa kwenye shingo?
Akachomoa, akaenda jikoni, akachukua panga, akaanza kunikatakata. Nikamwambia kakaangu nakufa, njoo. Kakaangu akaja. Kakaangu alivyokuja ndio akaondoka akakimbia. Nikamwambia kakaangu msihangaike naye, nyie cha msingi ni waisheni nini hospitali. Ndio bahati nzuri majirani wakanifaisha hospitali. Na kuanzia amekuja sijawahi muuliza ulikuwa wapi, sijawahi mwambia hata mpe huyu mtoto shilingi 200 apande kibajaji aende shuleni. Sijawahi hata kumwomba shilingi 100 yake. Amenijeruhi. Yaani mimi ni fundi nashona. Amenikata huu mkono ambao ndo nakatia ndo nashonea kiasi kwamba sidhani kama naweza nikashona tena. Sijui kama nitafanya kazi tena. Amenikata sana sana. Ningeomba serikali, kwa sababu ile nyumba nimejenga mimi, kiwanja ni chake, nyumba nimejenga mimi. Nilikuwa naomba serikali wauze ile nyumba nikajenga nyumba sehemu nyingine, na pia niweze kupatiwa mtaji, maana siwezi kushona tena. Kama mfupa umekatika nitashonaje tena? Nitashika mkasi na nini? Kulia ndo tunashikia mkasi.
Naitwa Jeni Matemba, ni dada wa Rehema Matemba. Sikia tu akisema jamani, njoo nisaidieni. Baadaye kufika nakuta mwenye Mpare ameshampiga na ameshakimbia na panga.
Hata hivyo pia tumezungumza na mganga mfawidhi wa kituo hichi cha afya Noel Munishi, na ameeleza ama amethibitisha kumpokea mgonjwa huo na kutueleza kwamba kwa sasa anaendelea vizuri na anaendelea na matibabu katika kituo hichi cha afya hapa Murieti.
Kwa majina naitwa Noel Juvenal Munishi, ni mganga mfawidhi wa kituo cha afya Murieti. Kwa siku ya jana ya tarehe 25 mwezi wa pili 25 tulimpokea mama anayejulikana kwa jina la Rehema John Matemu mwenye miaka 42 alikuwa na majeraha sehemu mbalimbali za mwili yakiwa yanatoka damu nyingi ikijumuisha majeraha kwenye paji la uso na majeraha upande wa mkono wa kulia yalikuwa zaidi ya majeraha 6 ikiwa na mifupa iko nje, na pia upande wa kushoto na mikononi, ambapo kwenye mkono wa kulia kuna vidole vitatu vilikatika, na upande wa kifuani na shingoni kulikuwa na majeraha madogo madogo mengine kama 6.
Kwa hiyo tulimpatia huduma ya kwanza ya kuhakikisha tunastopisha damu kutoka. Hivyo akapelekwa chumba cha upasuaji kwa matibabu zaidi ya kurekebisha mfupa na vidole vyake na kurudishwa wodini ikiwa ni pamoja na kuongezewa damu na matibabu mengine yanayoendelea. Kwa hiyo kwa sasa mgonjwa wetu anaendelea vizuri, japokuwa tunatazamia kufanya kipimo kingine cha kuangalia kama kuna jeraha lolote kichwani kwenye ubongo wakati anaendelea na matibabu mengine.
Mtazamaji wa Jambo TV, hatimaye tumefika nyumbani kwa Rehema Matemu, mama ambaye amejeruhiwa vibaya baada ya kutoka hospitali. Tumefika nyumbani kwake na kuzungumza na kaka yake pamoja pia na mwenyekiti wa kijiji, akatueleza kisa kizima. Lakini hapa ndo kochi ambalo alikuwa amekalia Rehema, na hapa ndipo alipojeruhiwa na mume wake ambaye anafahamika kwa jina la Idi almaarufu Mpare, ambaye alimchoma kwa kisu mara ya kwanza, na baada ya Rehema kupiga kelele kaenda jikoni akachukua panga na kurudi na kuanza kumjeruhi vibaya zaidi.
Mimi jina naitwa David John Matemba. Mimi wakati nimelala ilikuwa saa 11. Yeye dada alikuwa amekaa hapa. Sasa wakati alikuwa amekaa hapo akaniambia, kaka David njoo niokoe. Nikaja nikamwokoa hapo. Sasa Mpare alikuwa amemshika hapo. Sasa alipokuwa amemshika Mpare, nikajaribu kumuokoa Mpare, akachomoka hapo akaingia nyuma ya jiko, akaingia nyuma ya jiko, alipoingia pale akachukua panga akatoka nalo nje. Sasa sikujua ni kitu gani alichomshika nacho kwenye mkono.
Mpare ulimkuta ameshika nini mkono?
Sijamkuta yaani na kitu chochote kwenye mkono. Alipotoka hapo jikoni alichukua panga ndio akatoka nalo nje.
Walikuwa na ugomvi gani zaidi?
Sikujua kwamba walikuwa na ugomvi gani ndani. Kwamba ugomvi ambao jioni ule ulikuwa jioni kwamba alichukua mtoto alichukua dawa alizokuja nazo, sio alikuwa dawa alizokuja nazo kwenye nini huku ndani. Sasa mtoto akawa amechukua ile dawa akatumia. Sasa alivyolalamika Rehema alimuuliza, kwa nini ulete dawa ambazo huku ndani mtoto anashika? Sio vizuri. Ndio alipotoka huko akaja ile saa 11 ndio akaja akampigia hapa.
Amemjeruhi zaidi maeneo gani?
Yeye kwa yeye alimjeruhi sehemu za hapa, sehemu za kwenye nani huku na huku, tayari alikuwa ameshampiga piga tena kwa sehemu za. Mimi nilikuwa nikumuokoa huyu. Yeye alipotoka nje na mimi nikarudi kumsaidia huyu hapa. Muokoa asimkumtoa pale asigombane naye. Sasa yule kaka katoka kachukua panga hapa jikoni. Umeona? Alichukua panga jikoni katoka nalo nje.
Okay.
Hali yake ulivyomkuta ilikuwaje yani kwa ujumla?
Kwa wakati alipomshika, aliponiita David njoo niokoe, nikaja nikamuokoa hapa. Alipomwachia ndo akatoka kachukua panga jikoni katoka nalo. Sasa mkononi sikujua alikuwa ameshika kitu gani.
Hali ya Rehema tunazungumzia.
Hali ya Rehema alikuwa yani ilikuwa ameshika uso. David njoo niokoe David, nikatoka ndani.
Jina naitwa Dominic Songei Kivuyo, ni mwenyekiti wa mtaa wa Muriet pa mtaani kwetu. Kuna matukio ambayo yametokea siku ya Jumanne tarehe 25 majira ya saa 11 asubuhi. Nimepigiwa simu na balozi wangu Joseph Melami ambaye yeye ndio mwenyekiti wa shina hili kwamba kwenye familia au nyumba ambayo tumekuja kuna mama amepigwa na mume wake, amempiga sana. Alipompiga amesema kwamba amemkatakata na mapanga na alikuwa ametumia panga pamoja na kisu. Mama huyu nilivyoenda hospitali kumuona, ameeleza mwenyewe akaniambia kwamba mara nyingi hakaagi sana sana na huyu baba ambaye ndio mume wake. Huyo mume mara nyingi anaendaga safari zaidi ya miezi 3 mpaka 5. Akija nyumbani haleti chochote ya watoto, anakuja mikono mitupu, na ni kitu ambacho inarudia mara kwa mara. Kwa hiyo mama alivyonieleza hivyo, nikasema basi inawezekana huyu ni ana mke mwingine wa pili huko aliko, na ndio maana hata chakula watoto haleti. Huyu mama akanieleza pia, anasema yeye mwenyewe ndiye anashughulika na masuala ya familia ya watoto wake wawili ambaye amezaa pamoja na Huyu bwana. Kwa hiyo Kusaga, niseme kwamba hii hali kwenye ndani ya mtaa wa kwangu haijawahi kutokea mtu kuchinjwa kwa namna hii. Huyu mama amechinjwa na huyu jamaa alikuwa amezamiria kuua. Hii ni matukio ya kuua kabisa na inatisha. Na hata mama alipofika pale hospitalini, ndugu zake walipofika, tulipokuwa nao wakasema kwamba huyu ndugu anaitwa Idi ambaye kwa jina maarufu anaitwa Mpare. Wanadai kwamba kuna message ametuma tena kuwatumia wale ndugu zake na huyu Rehema. Anasema kwamba kama hajafa bado nikija nikimkuta mahali popote nitamuua ili afe moja kwa moja. Kwa hiyo tukio kiujumla, kama mwenyekiti wa mtaa wa serikali, imenigusa na ni kitendo kibaya kibaya kabisa huyu ndugu amefanya. Ni bora hata kama huyu mwanamke hampendi, kwa kujulikana kuwa yeye alikuwa aishi mara kwa mara nyumbani, yuko na mke mwingine huko sehemu aliko. Ni bora angeacha huyu mama ahangaike kutafuta riziki ya watoto wake, kwa sababu huyu mama ni mpambanaji. Huyu kwanza ni fundi wa cherehani.
Mheshimiwa Mwenyekiti, tueleze ulivyofika hapa sasa, hali ya Rehema ilikuwaje?
Nilipofika hapa, nilipopigiwa na balozi simu ile jana, kweli hali ya Rehema ilikuwa mbaya, kwa sababu jeraha aliyepata hapa kichwani ndio jeraha kubwa ambayo mpaka sasa hivi hata hali yake ya mama sio nzuri, na jeraha la mkononi ndio inatisha kabisa, ya mkono wa kushoto huu na pamoja na vidole, kweli inatisha. Nilivyomuona